This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy Mwamba leo ameamua kuonyesha ndinga za kifahari, yani magari ya kifahari ambayo anamiliki. Kama mnavyoona msululu huo mtazamaji, jamaa bwana ameamua kuongeza ndinga mpya aina ya LANDMAX kama mnavyoiona mtazamaji. Haya yote ni mafanikio ambayo Harmonize ameyapata baada ya kutoka kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio, na kufungua lebo yake ya Konde Gang. Wengi wakasema kwamba Konde Boy ametoka kwa Diamond Platnumz, ni lazima atapotea kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini jamaa aliendelea kuhaso, amehaso hapa na pale, changamoto za hapa na pale, mpaka sasa mwamba anazidi kudhihirisha kwamba hajadondoka tangu atoke kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Nadhani mnafahamu kabisa wakati Harmonize anaondoka pale Usafini, maneno yalizungumziwa bwana mengi sana, au sio, kwamba bwana Harmonize ameondoka kwa Simba atapotea si na nini. Lakini Harmonize alizidi kuonyesha umahiri wake kwenye game, akasimama bila kuogopa, akaendelea kuachia madude magoma ya hapa na pale, mpaka sasa mafanikio yanazidi kuonekana, mpaka mwanamuziki Diamond Platnumz anajiuliza maswali mengi kweli kweli kwamba vitu gani ambavyo vinachangia ama vimechangia mpaka mwanamuziki Harmonize amefanikiwa, maana au sio? Na pia nimeona kuna comment ambayo kuna jamaa moja amecomment asema kwamba kiukweli Harmonize amepiga hatua kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu jamaa kama hivyo amefika hapo alipofika. Na nimeona kuna comment ya jamaa moja inaitwa Shedrack amecomment asema kwamba kiukweli hongera nyingi sana kwako Konde Boy kwa hapo ulipofika kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kiukweli mwambo umehaso, umepitia miba na michongoma mingi kweli kweli. Hapo ulipofika kiukweli hongera zako nakupa nikiwa pande za Singida. Anasema kwamba hongera nyingi nakupa nikiwa pande za Mwanza. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa anaitwa Juma anasema kwamba kiukweli Harmonize umetisha, you are number one kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Najiuliza je, mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye alikuwa bosi wako wa zamani anaonaje hapa ulipofika kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Maana yeye ndo alisema kwamba huniwezi sina nini, huwezi kufika popote. Sasa Diamond Platnumz anaonaje haya mafanikio ambayo ameyafanya, haya mafanikio ambayo anayo mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona kuna comment ya meneja, huyu ni meneja Dingano, anasema kwamba kiukweli Harmonize umetisha kweli kweli, kule uchafuni wananuna kila kukicha kwa sababu mafanikio yako Konde Boy yanawaumiza vichwa wale watu ambao walikuwa wanatumwa na Mwambino kukuharibia mipango yako baada ya kutoka kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jafet anasema kwamba kiukweli Konde Boy saluti sana kwa sababu umefanikiwa, kwa sababu anasema kwamba saluti sana Konde Boy kwa sababu umetimiza ndoto zako. Wale waliosema hutafika hapo nadhani wapo kwenye hali ya aibu kwa sababu walizungumza maneno mengi kweli kweli. Lakini pia Harmonize anasema kwamba yeye ndo yeye, hakuna mwingine kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kila mtu anafahamu kabisa. Na pia kuna jamaa moja anasema kwamba kiukweli Harmonize bado kumiliki Rolls Royce kama ya mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond anamiliki Escalade, Rolls Royce, Harmonize ipo siku utafika huko ambako Diamond Platnumz amefika. Lakini pia Harmonize anasema kwamba ameshusha ama amepindua wanamuziki wengi kwelikweli kwenye game ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hata baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanatamba na kujiona wao ni majanti wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Kwa sasa amewapindua kwenye muziki, na ndio maana anazidi kuonyesha kwamba yeye ni nani na anafanya nini kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Na lakini pia kuna jamaa moja anaitwa Official Mtani anasema kwamba kiukweli Harmonize unawadhalilisha wasanii wa zamani ambao walishindwa kumiliki mandinga ya kifahari kama haya ulionayo, kwa sababu unapokuwa unaonyesha kama hivi kuna watu wanaumia sana. Haya mafanikio yako ni vyema ungeendelea kutembelea tu rodi bila kuonyesha, yani kuweka wazi kwamba umefika hapa kwenye muziki wako ambao unaufanya. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari. Bakari anasema kwamba kiukweli Harmonize, acha ushamba, kuposti magari unamtisha nani? Kwa nini usingetembelea kimya kimya? Hizo zote ni tambo za kijinga. Huyu jamaa bwana anaonekana amekwazika na mafanikio ambayo anayo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Aquilino anasema kwamba kiukweli Harmonize wewe ni mwamba, au sio? Sasa hivi naona umejipata kuliko wanamuziki ambao uliwakuta kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kiukweli wewe ni fire fire kinoma noma kwa haya mafanikio ambayo ulioyapata kwa sasa. Lakini pia kuna jamaa mmoja anasema kwamba Harmonize, ningetamani utuonyeshe collab ama remix ya ngoma yoyote ambayo umefanya na mwanamuziki Burna Boy kuliko kutuonyesha mandinga ambayo unamiliki. Hayo mandinga hayawezi kutusaidia chochote kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tunachotaka sisi ni kazi, sio kumiliki ndinga. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Abduli anasema kwamba kiukweli naomba kazi ya udereva maana hayo mandinga da, we jamani noma kweli kweli kweli, wewe ni zaidi ya mwanamuziki Alikiba. Kwamba hata Alikiba umempindua kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini, umejionaje? Umeonaje mwanamuziki Harmonize kumiliki mandinga ya kifahari kama hayo ambayo ameyaposti kwa siku hii ya leo? Kwa hiyo
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.